Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu akisema, pindi nzi atakapoingia katika kinywaji cha mmoja wenu, idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum, hadithi maarufu sana. Pindi nzi atakapoingia na kuanguka katika kinywaji cha mmoja wenu, basi amtumbukize kisha amtoe, kwani bawa lake moja ni maradhi na lengine ni dawa. Moja ni maradhi na lengine ni dawa. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wengine waweza kuonea uzito, wasema mdudu ameingia katika kinywaji kisha nimtumbukize ndani. Wengine akishaingia nzi katika kinywaji ndio anakitupa, hawakinywi tena. Wengine wakafikia kudhoofisha hadithi hii, na wanajua iko katika Bukhari na hakuna kitabu kilikuwa sahihi baada ya Qur'ani kama kitabu cha Imam al-Bukhari, sahihi ya Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, lakini wengine wakafikia kuidhoofisha. La kusikitisha ni kuwa alipotoka msomi wa Kijerumani akathibitisha hilo kuwa kuna kweli bawa moja ambalo kwamba linabeba maradhi na lengine linabeba dawa. Watu wakakimbia kusema, oh, Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa, bana, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si ya kawaida, ni muujiza ambao kwamba umepatikana. Kipindi kile kilikuwa hakuna kutangulia katika elimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alilijua hilo. Baada ya nini? Baada ya kuwa ushasema kuwa ni hadithi dhaifu, unahitajia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingiza katika lab, kuyafanyia mazoezi ama kuyafanyia majaribio. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayahitaji majaribio, ndugu zangu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam somo ile ametupa kuwa anapoingia nzi katika kinywaji cha mmoja wetu amtumbukize ndani, kwani bawa moja ni shifa ama bawa moja ni da, ni maradhi na lingine ni dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku elimu yenye manufaa, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.